Na nyinyi wanafunzi mumeelezewa hapa, ukiingia ndani ya shule ujiambie wewe una maisha wataka kuishi. Je, wataka kuishi namna gani? Niwape mfano wangu ambao mimi nikiwa mwanafunzi Alidina nilikuwa naenda kwa miguu, na nikaona Port Reitz ni mbali, nikawa nakaa Majengo pale kwa mama yangu mdogo. Viatu ni wale cousin zangu wale watoto mama yangu mdogo, zile za sikukuu za mwaka jana ndio mimi huwa napawa navaa, kwa sababu hatukuwa na uwezo sana kwetu. Suruali ya shule ni moja peke yake, soksi ni zile za kuanguka zile, mwajua zile ambazo zina mpira zile. Break time watu wanakula keki, wanakula sambusa, chai, soda, wewe wala kunazi pale makuburini pale Alidina pale na kungu, ama sivyo? Na tunatembea kwa mguu. Lakini nikajiambia kama mzee Leli, mimi nafanya haya, lakini watoto wangu wataishi tofauti na vile mimi naishi. Nikawa nikitoka Alidina saa 10:30, hatuondoki pale, tunakaa shule mpaka saa 2 ya usiku. Tukitoka saa 2 ya usiku, tukaomba headmaster wa shule ya Mombasa Secondary, leo ni pale kunaitwa Adams Barbecue. Adams Barbecue mnaiona hapo? Karibu na Fayaz Bakeries hapo Jomo Kenyatta hapo. Hapo kulikuwa na Mombasa Secondary nafikiria. Tukamwomba headmaster pale wa hiyo private atupe ruhusa tusome usiku. Akatuambia wekeni globe peke yake, moto huko. Tukawa tutoka pale saa 2 usiku kwa sababu kule ni mbali, twaja hapa mpaka saa 5 usiku. Tukitoka saa 5 usiku unaenda nyumbani, unaoga, unaswali, unakula, unapiga kitabu mpaka saa 8 usiku ndio unalala. Why was I doing that? Nilijiambia yale matatizo mimi napitia watoto wangu wasipitie hayo. Mama yangu pale ana watoto wake. Hawa watoto wake wanalala mapema mapema na hawaamki kusoma usiku. Mama anasema wewe utashikwa na wazimu mpaka saa nenda kalale. Nikaona hii ni shida, nikahama nikarudi Port Reitz. Port Reitz nikapatana na kijana wa Chuda Secondary wa form 3, mimi niko form 4, but he was brighter than me. Ikawa tunasaidiana, hakuna kulala mpaka saa 11 asubuhi na naenda tena shuleni, and that was the cycle. And what was the result? Nikawashinda wale waliopita vizuri katika KCPE siku hizo, nikawashinda.